Kamati ya kusimamia na kuendesha ligi ya bodi ya ligi ambayo ni TFF kwa ujumla wake ni kwamba imeishusha timu ya Kimondo kutoka ligi daraja la kwanza mpaka ligi ya mabingwa wa mikoa kwa maana RCL, au kwa tafsiri nyingine ligi daraja la tatu. Utaona kwamba imeshushwa step mbili. Sababu ni kubwa ni kwamba wamefanya kosa na wametoa sababu ambazo hazijairidhisha kamati, na kamati imeangalia kanuni ya 28 ya ligi daraja la kwanza inayozungumzia timu kutofika uwanjani na adhabu gani zinachukuliwa. Kwa hiyo imetoa sababu zake, lakini baada ya kuangalia zile sababu ni kwamba haijajiridhisha. Ni kwamba timu hii ya Kimondo ilikuwa icheze na JKT Mlale tarehe 28, lakini katika sababu zao wanasema tangu tarehe 27 gari lao lilikuwa limeharibika na wao kushindwa kufika sehemu ya mchezo mapema. Hii ina maana kwamba kwenda kucheza kule Songea kwa wao kushindwa kufika kwa wakati. Lakini hawakutoa taarifa tarehe 27 gari lilipoharibika. Hawakutoa taarifa tarehe 28 wanatengeneza gari ambayo ni siku ya mchezo. Hawakutoa taarifa tarehe 29. Hawakutoa taarifa tarehe 20, tarehe 30 wala tarehe 31. Tarehe 1 ndio wamekuja kuandika barua ya kuonyesha kwamba wao ndio walikuwa na tatizo. Kitu ambacho kimekuja kuonekana kwamba hakuwa serious. At least wangesema kwamba labda alipata ajali, labda na wangetoa vielezo vya ajali, labda na simu zimepotea. Lakini kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu tangu tarehe 27, lakini achana tarehe 27, tarehe 28 unapigwa simu tangu kwenye pre-match meeting mpaka tarehe 31. Hawa mabwana walikuwa hawapatikani kwenye simu, alikadhalika mawasiliano yote yale. Wamekuja kuonekana kutuma barua tarehe 1. Kwa hiyo mara baada ya barua kutuma, kamati imekaa tarehe 4 ikaona kwamba hawa hawastahili na kwa mujibu wa kanuni wameshushwa na wanatakiwa kulipa faini ya milioni 2, ambayo milioni 1 itaingia bodi ya ligi na milioni 1 itakwenda kule kwa timu pinzani JKT ambayo ilikuwa imeshajiandaa kisaikolojia ili kuweza kucheza na wapinzani wao, lakini kwa sababu wanazojua wao ambazo zenye udhaifu wa hoja zimetupiliwa mbali na wao wameshashushwa daraja. Na baada ya kushushwa daraja, kinachoendelea ni kwamba hii timu ilikuwa imecheza na baadhi ya timu kama KMC, imecheza na Polisi Morogoro, imecheza na mechi nyingine mbalimbali katika kundi lake. Pointi zote za hiyo timu husika zinakuwa automatically zinapotea, zinaondolewa ili kuweka uwiano sawa kwa pointi zilizobaki kwa mechi zilizobaki na timu nyingine. Nyingine kamati ile ilikuwa imepitia vile vile mchezo kati ya JKT Ruvu na Stand United uliofanyika tarehe 30, lakini kwenye wakati wa mchezo unaendelea mwamuzi alimtoa kocha wa Stand United Hemed Suleiman hemed morocco na kumpandisha juu jukwani. Kamati imeona kwamba kwenye ripoti zilizoletwa hapa kweli hemed morocco alifanya makosa ya kuweza kuzuia mpira na hivyo sasa imemtoza fine ya shilingi 500,000 na imemzuia asishiriki mechi tatu. Na katika mechi hizo tatu, katika hizo mechi hizo tatu akizimaliza, kama hajalipa faini ya 500,000 bado ameagizwa kwamba asikae kwenye benchi mpaka atakapomaliza adhabu zake zote, kulipa 500,000 pamoja na hizo mechi tatu.